Kwa maana hiyo tunawaacha watoto wanalelewa na watoto wenzao, au kwa lugha moja tuseme watoto wanajilea wenyewe, maana mtoto analea mtoto. Wewe ukisha kuweka kiporo, umeweka uji wa mdogo, umeweka maziwa, shughuli imekwisha, timu natimka, watoto wanajilea wenyewe. Sasa kutokana na mabadiliko hayo ya dunia, ndugu zangu, tunaharibikiwa. Tunaharibikiwa. Nadhani wazazi sasa, kama mlivyosema wenyewe, mnafanya kazi na taasisi mbalimbali, mmezitaja hapa. Walimu na wao ni walezi wazuri sana wa watoto wetu. Kwa hiyo katika ushirikiano wenu, katika ushirikiano na taasisi hizi, muhakikishe swala wenye mabango wekeni chini, atakuja kukusanywa, msizingie wengine. Wekeni chini, atakuja kukusanywa, msizingie wengine. Kwa hiyo niseme kwamba jumuiya ya wazazi, jielekezeni sasa kwenye malezi ya watoto wetu, kwa sababu watoto wetu hawa ndio wanaokuja kuwa viongozi ndani ya chama chetu, lakini viongozi ndani ya taifa letu. Sasa vyama vyetu vikiwa na watoto ambao hawakulelewa kisawasawa, yanatokea kama yale tunayoyasikia kwingineko. Lakini tukiwalea sawasawa, tukiwapitisha kwenye misingi na maadili ya Kitanzania sawasawa, tutakuwa na viongozi wazuri ndani ya chama, viongozi wazuri ndani ya serikali. Watoto wetu sasa hivi kutokana na mabadiliko ya teknolojia wanaweza kutumia vyombo au vifaa vinavyoendana na mambo hayo ya utandawazi, teknolojia, bila mzazi kuwa karibu na kumrekebisha au kujua anatumiaje hicho chombo. Kwa hiyo wanajifunza mambo mengi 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 ya huko ulimwenguni yanayotokea. Niwaombe sana wazazi, sasa mfanye kazi yenu. Mnaposema uchungu wa mwana ujuae mzazi, ni kweli. Hakuna mzazi anayependa kuona anapita njiani kuna kundi la vijana wamekaa wamelemea hivi, udenda unawatoka, si udelele, hawajifahamu, ameshakula madawa, nguvu kazi imepotea. Hakuna mzazi anapenda kuona hilo. Hakuna mzazi anayependa kuona vijana wetu wananadiwa kwenye chochoro huko, huyo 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 mwizi mwizi mwizi, na tukimpata ni si wenyewe tunayepiga. Yule ni kijana wa Tanzania, ni vijana wetu. Hakuna mzazi anapenda kuona hilo. Kwa hiyo ni kweli uchungu wa mwana anayejua ni nani? Ni mzazi. Lakini mmesema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo tuwalee vizuri, wakue vizuri, tupate viongozi wazuri. Naomba sana hili mliweke katika ratiba zenu. Mimi naamini jambo hili mkilifanyia kazi vizuri, linaweza likawaweka zaidi karibu zaidi na jamii. Kwa sababu leo mmesema taasisi tatu mmezitaja hapa za kijamii mnazofanya nazo kazi, pengine kuna na nyingine, lakini jamii ya Watanzania wakiwaona mnashughulika vyema kushughulikia vijana, kunyoosha vijana, kulea vijana, jamii yote ya Watanzania itakuwa karibu na nyinyi. Na kwa maana hiyo mtavuta wanachama wengi zaidi ndani ya jumuiya, lakini pia ndani ya chama chetu. Kwa hiyo niwaombe sana katika ratiba zenu, jielekezeni kwenye malezi. Inaweza kuwa ni shughuli ngumu kwa kuanzia, lakini baadaye ikawa ni shughuli nzuri tu.